Licha ya Mwijaku kutuambia namna ambavyo Alikiba amemwahidi kumwandikia wimbo na hata kolabo kutokana na kile ambacho alikionyesha pale Mwanza kwenye tamasha la Fiesta alipopewa nafasi ya kuperform wimbo wake, ameendelea kutueleza namna ambavyo pia Alikiba alimwahidi kurekodi wimbo wake kupitia kwa producer Yogo. Tunafahamu kuna mengi yamekuwa yakiendelea mitandaoni kuhusu Yogo baada ya kuonekanika kwamba mzazi mwenzie na Yogo ameolewa na Manara. Kuna mambo mengi. Sasa hapa Mwijaku ametutobolea kile ambacho Alikiba amekiongelea kuhusu Yogo na vile ambavyo ameona kuhusu Manara kumuoa mzazi mwenzie na Yogo. Huu hapa ni mtazamo wa kwake Mwijaku.
Alisema hivyo hivyo kabisa
Yogo alikuwa anayumba yumba bwana, unajua bwana sasa hivi kidogo mambo yamekuwa mengi mtandaoni, nataka nipumzike. Akaambia hapana, Mwijaku ana nguvu, mtengenezee biti, nitalipia kama ni gharama. Tutachukua pale Palm Village Apartment, wiki mbili tunatengeneza biti pale. Yogo nitamleta pale kuanza kumwambia atulie, wanawake ni watu wa kupita.
Unahisi alichokifanya Manara ni sawa?
Amekosea.
Amekosea.
Amekosea. Yule ni mzazi mwenzie Yogo. Yogo alikuwa anajikusanya ili aoe. Alikuwa anajikusanya mambo yakae vizuri. Yule kaokota hela, kaja kamchanganya mwanamke. Mwanamke hajawahi kupelekwa mbugani yule, kachanganyikiwa kufika mbugani. Kikubwa nimwambie Yogo, wanawake wote mama yao mmoja, baba yao mmoja. Mimi ndio pekee nilipata mwanamke ambaye ananikubali nikiwa maskini, ananikubali nikiwa tajiri. Na sio kama nimemloga, dua anamfanyia mke wangu.